Applied ambayo ni 2018 2019 kama nilivyosema mwanzo. Wakakupa opening ya system ilikuwa ni tarehe 10 Mei na itaenda mpaka tarehe 15 Julai. Kwa hiyo jitahidi usifike kukusanya fomu yako tarehe 15 au kujaza 15 ndio umalizie, utafeli. Before tarehe 15 jitahidi umesha submit form yako. Hapa chini wamekwambia kuna guideline na criteria ambazo unatakiwa uwe nazo ili uweze kuwa mnufaika au uweze kukidhi vigezo vya kuomba, ambapo hizo criteria na guidelines unaweza ukazipata hapa walipokuambia hapa kwa mwongozo wa utoaji wa mikopo ruzuku. Hii na pia na yenyewe ni form lakini iko kwa lugha ya Kiingereza, hii ni ya Kiswahili. Kwa hiyo uta download hapa ili uweze kusoma kama wewe kweli ni eligible ili kupata huo mkopo. Baada ya hapo kuna hii sehemu, kuna register na login. Hizi sehemu zinawahusu kina nani? Hapa tunaenda hatua kwa hatua ili kila mtu hata ambaye hujawahi kutumia system hii uweze kutumia mwenyewe. Kumbuka fomu hii ni vizuri zaidi ukajaza mwenyewe kuliko kumpa mtu akujazie. Unapojaza mwenyewe, unajaza kwa umakini na kwa kujaza taarifa zilizo sahihi. Unapowapa watu, unavyoenda ma stationery kujaza, mtu anakuwa na wateja wengi, anakuwa yuko faster, anaweza akasababisha fomu yako ijazwe tofauti, hatimaye ukose mkopo kwa ajili ya makosa tofauti ambayo ungefanya mwenyewe. Ni kitu rahisi kama hivi tunakupa video za kukuongoza, ungeweza kujaza kwa umakini na ungeweza kupata. Sio wote wanaokosa mkopo hawana vigezo, wengine wanakosea kujaza fomu. Kwa hiyo hii register automatically ni kwa mtu anayeingia mara ya kwanza kwenye system, ndio tunaenda hapo kwenye register. Kama ndio kwanza unaanza kuregister, ndio maana nimekuandikia if you are not registered yet. Kwa hiyo hapa ambao hajawahi kuregister kabisa. Hapa ukisha register, baadaye ukitaka kuja kuingia tena kwenye system hutoingilia hapo, utaenda kwenye login. Kwa hiyo maana login ni kwa wale ambao tayari walishafungua account. Kwa hiyo automatically mimi nitaenda kwenye register, maana ndio tunaanza for the first time. For the first time unaenda hapa register, nita click register. Kuna maelekezo mengine. Narudia tena, nguzo kuu ya kujaza fomu hii vizuri ni maelekezo. Soma maelekezo. Hapa nakwambia NECTA student. Who are NECTA students? Hawa ni kina nani hawa NECTA students na nani NECTA student ni kina nani? NECTA students naona ni hawa ambao okay, tunaendelea. Hapa nani NECTA student? Hawa ni wanafunzi ambao wamefanya mitihani yao nje ya Tanzania, nchi kama Kenya, Uganda, Malaysia. Kama umefanya nchi yoyote ile tofauti na Tanzania utaklik hapa. Ila kama umefanyia Tanzania, umefanyia Dar, Morogoro, Kamsamba, Makete, whatever, ila ni ndani ya Tanzania utajaza hapa. Kwa hapa sisi wengi sana tumefanyia TZ, kwa hiyo tutabonyeza hapa. Baada ya hapa watakuhitaji uandike index. Kumbuka kama wewe umetoka ile tunaita QT, namba yako automatically itakuwa ni P. Kwa hiyo utaandika P, utaanza na namba zako. Kumbuka tarakimu lazima ziwe nne nne. Kama kituo chako ilikuwa ni 200, kwa hiyo lazima uanze 0 alafu ndio uje 200. Kama kituo chako ilikuwa ni 45, kwa hiyo utaanza 0 0 45. Kumbuka maana yake hizi tarakimu ni ngapi? Ni 4. Alafu unaweka nukta, unakuja namba yako labda ilikuwa 65. Kama ni 65 lazima tarakimu ziwe 4, kwa hiyo utaandika 0065. Utakuja utachagua huku mwaka. Hapo kwa sababu ya kuchagua mwaka utachagua mwaka uliomaliza, ukibonyeza information zitakuja. Kwa hiyo sisi hapa tutaingiza correct number ili tuletee information ili uone. Sisi tumefanya kama S, kama school candidate. Kwa hiyo nitaanza kuingiza namba yangu S. Sawa, baada ya kuingiza S hapo nitakuja 28 28 26. Hii ilikuwa ni namba yangu ya shule. Nitaweka nukta. Kumbuka kwenye S sijaweka nukta. Nakuja kuweka nukta baada ya kuandika namba ya shule. Sasa hapa nakuja kuingiza namba yangu. Namba yangu ilikuwa 75, lakini siwezi andika 75. Inabidi iwe na tarakimu 4. Kwa hiyo nitaweka 0 0 75. Haya. Mwaka niliomaliza nimemaliza 2012. Kwa hiyo nimemaliza 2012. Hii sample yetu ni 2012. Nitabonyeza hapa. Kisha bonyeza 2012, nitasubiria information zangu ziapie hapa inapozunguka.
Maanake hapo ataniletea information zangu kwa kama ziko sahihi nitahakiki. Hapo utasubiria hadi information zitokee. Kama kawaida tunaona zimesha tokea hapo. Shule ni Kipagalo Secondary School. Jina ni Hekela F Kiando. Je, information hizi ni za kwako? Kama ni sahihi ni za kwako, basi utaenda kwenye kibox hiki hapa ambacho kimeandikwa click to confirm the above information. Kwa hiyo kama information hizi ni za kwangu, kwa hiyo mimi nita click hapa. Kwa hiyo nikisha click hizi information, nitaanza sasa kuingiza vitu ninavyotakiwa kuingiza hapa. Hapo wameniambia namba ya simu, hapa wameniambia niingize email, hapa wameniambia niingize password, hapa ni password tena. Hii hapa ni maneno ambayo inabidi ni characters ambazo inabidi niziingize hapa kuverify kama mimi sio robot. Kwa hiyo moja kwa moja sisi tutaanza kuingiza data zetu. Kumbuka pia unapoingiza namba hizi lazima uanze na sifuri, usianze na tarakimu zile kama za 255. Hapo tunaingiza email yetu. Pia email ni vizuri ukaweka hata kwa herufi ndogo, japo herufi kubwa haizuiliani, lakini unaweza ukaweka kwa herufi ndogo. Haya, hapo kwenye password, kwa sababu watu wengi wanakuwa wasaulifu, unaweza ukaweka namba ya simu, lakini sisi hapa tutaweka namba ya simu. Password nafikiri ni siri, tutaweka password yetu tunavyojua. Okay, tumeshaandika. Kumbuka password hii hapa pia inabidi ichanganyikane namba, herufi kubwa na herufi ndogo. Kwa mfano kama mimi password yangu hapa ni Elisante, kwa hiyo naanza E kubwa, afu hizi nyingine zinazofuata ndogo, nakuja naweka na namba yangu labda 05, na hapa nitairudia hivyo hivyo. Kwa hiyo nasema hapa anza herufi kubwa au anza herufi ndogo ikifuatiwa na herufi kubwa. Kama utaanza ndogo ije kubwa, kama ukianza kubwa zije ndogo, unachanganya na namba, ndio itakuwa password imekamilika. Na hapa nakuja na type neno hilo hapo kama ninavyoliona ni C U Z I, hii hapo tena ni L, L kubwa, kuna Z na submit. Kisha submit hapo kama ilivyoniletea hapo tayari imeshaniletea hapa, you have completed registration stage, you still have other stage to complete application. Your name hiyo hapo, your login username hiyo hapo, remember the password hiyo hapo, wamekupa hapo maelekezo haya. Kumaliza kujaza data zetu, tumefika hadi hapa. Kwa hiyo hapa tayari unakuwa umeshamaliza stage za kwanza, lakini kumbuka hapo anakuambia bado una stage nyingine kwa ajili ya kucomplete. Kwa hiyo na click hapa ku return home. Kwa hiyo hapo umerudi mwanzoni. Kwa hiyo sasa hatua zitakazofuata nyingine utakuja ku login kwa ajili sasa ya kwenda kulipia, kwa ajili ya kulipia hizo hela na kujua kitu kingine kitu gani kinachoendelea. Kwa video hii tumeishia hapo kwenye hiyo stage ya kwanza. Video ya pili sasa tutaanza kuelezea jinsi ya kulogin na jinsi ya kwanza kuijaza fomu na jinsi ya kulipia. Nafikiri niwashukuru kwa pamoja nasi kwa kusikiliza. Pia ningependa kuomba usisahau kusubscribe. Mchango tunaohitaji sio wa pesa kutoka kwako, tunachohitaji ni wewe kusubscribe na kushare na wengine. Kama mimi nilivyokupa knowledge hii bure, na wewe just mpe mwenzako bure kwa kushare naye. Asante sana. Tuwatakie maombi mema ya mkopo and hope kila mtu atafanikiwa. Asante sana, endelea kuwa nasi Jicho Media, subscribe channel yetu, pia share.
Jicho Media TZ inapenda kukushukuru kwa kuangalia tutorial zetu. Pia tunapenda kukualika katika peji zetu zote za Jicho Media, ambapo Facebook tunapatikana kwa jina la Jicho Media. Pia Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo pia Jicho Media. Pia Instagram utatupata kwa jina hilo hilo pia la Jicho Media. Kwenye social network zote tunatumia jina letu hilo hilo moja la Jicho Media.
Jicho Media ina comprise channel ya YouTube pamoja na blog. Hivyo kwenye YouTube utatupata kwa jina la Jicho TV. Wakati huo huo kwenye blog utatupata kwa jina la Jicho TZ. Hivyo usisahau kutembelea, usisahau kusubscribe channel zetu kila unapoiona. Pia hebu fanya Jicho TZ kuwa sehemu yako ya habari. Pia usisahau kuingia na kudownload application yetu kwenye Play Store, tupo kwa jina la Jicho TZ. Utatupata kabisa pale, application yetu iko peke yake. Basi ukidownload application hii utaweza kupata habari moja kwa moja. Hata kama una MB utaweza kusoma, na kila habari inapoingia basi itakupa alert. Asante sana kwa kuwa nasi. Tunafurahi uwepo wako, tunafurahi kusoma habari zetu. Tunaomba usisahau kusubscribe, share na watu. Jicho Media izidi kupata umaarufu, pia izidi kuwa chaguo lako. Asante sana kwa kuchagua Jicho TZ. Asante kwa kuchagua Jicho Media kuwa sehemu yako ya kupatia habari. Na sisi tunaahidi hatutoweza kukuangusha. Basi tutajitahidi kukuletea makala zilizosheheni, pia habari za kuburudisha, za kuelimisha. Asante sana kwa kutembelea.